Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa huwa alladhi faddala baina almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Jaalieni na akakuwafikieni kuhudhuria mahala hapa tukiwa katika maandalizi ya jambo kubwa ambalo biidhnillahi alkarim tunakusudia kulifanya siku ya kesho kutwa, na jambo lenyewe ni dua kubwa ambayo tunasema ni khutba ya dua ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, kuna baadhi ya watu hupata wakachoka kuja katika dua. Watu kama hawa mimi huwa ninawashangaa sana, kwa sababu wachawi huwa hawachoki. Mwanawachuoni Sheikh Wahid Abdisalami Bali katika kitabu chake alichokiita As-Sarimul Battari anasema mukhtara fi sihri, wale wenye kufanya kazi ya kuvumbua uchawi, la yanamuna lailan wala nahara, hawalali usiku wala mchana. Kazi yao ni kukutana na kukaa vikao, wanajadili. Yeye amefanya utafiti akagundua kwamba wachawi huwa hawachoki kuvumbua njia mpya ili kukuharibia wewe afya au kukuharibia maisha yako. Ikiwa hawa hawalali, vipi wewe unalala? Tena inafikia hadi mtu anasema nimekwenda sana kwenye dua, sasa umefikia wakati mimi nipumzike. Jua kwamba wachawi hawapumziki. Ajabu ya Rahmani, kama wewe eti utakuwa unayo fursa ya kupumzika. Leo mimi napenda nikwambie kuna vitu vitatu ambavyo ni hatari sana kwenye maisha yako, na hizi ni chale. Kuna aina ya kwanza ya chale ambayo huitwa chale tochi. Nadhani mlikushasikia jina hili. Chale tochi, wachawi wanapotaka kumroga mtu huwa wanampiga kwanza hizi chale. Mahala popote atakapokwenda katika dunia hii, iwe ni ndani ya nchi ya Tanzania au nje ya nchi ya Tanzania, wao wanamuona. Kwa hiyo kabla ya kurogwa maradhi, kabla hayajaharibiwa maisha yako, cha kwanza anachokifanya mchawi ni kukuchanja chale. Popote utakapokwenda, pewa dawa, yeye anaona. Wakati mwingine kabla ya kuitumia ile dawa, yeye anakwenda kuiharibu. Utakuta mtu anatumia sana dawa lakini hazimsaidii. Dawa hizo hizo alizotumia yeye, akitumia mtu mwingine zinamsaidia. Kwa nini? Tatizo ni la aina moja na dawa ni ya aina moja. Mwenzako katumia kafanikiwa, vipi wewe umetumia? Kumbe ameijiwa usiku na kundi la wachawi, wamemtisha mpaka kaamua kunyoosha mikono. Nini? Ni chale tochi. Lakini wakati mwingine unapofunga safari kwenda kwa mganga, wao wanakuona. Kuna baadhi ya mambo huwa wanafanya kukukatisha tamaa, na huu ndio ule uchawi ambao umesemwa kwenye vitabu, asihru tusabibu liyasa fi shifai, uchawi unaomkatisha mtu tamaa kujitibia. Wapo watu wengi huwa wanakata tamaa, anaweza akayaanza matibabu vizuri tu, kabla ya kumaliza matibabu yake anakata tamaa, kumbe tayari kishafanywa hivyo. Haya ni matokeo ya chale tochi. Hii sihamu tuliyoileta ni zaidi Ya yale mafuta ya radi. Mtakumbuka pamoja na mimi tuliwahi kuyatoa mafuta ya radi, watu walijipaka, chale zilionekana. Kuna wengine walikuwa wamepigwa zile bakora za kichawi, walipojipaka mafuta ya radi bakora zilionekana. Na kuna wengine walipigwa mihuri ya kichawi, walipojipaka mafuta ya radi mihuri ilionekana. Sasa hii sihamu ni zaidi ya mafuta ya radi. Mkiitumia vizuri sihamu inakwenda kuondosha hizo chale tochi, na kuna alama nyingi katika miili yenu zitadhihiri. Muhimu ni kujitahidi na kuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie umiliki shilingi 10,000. Usifanye ubakhili. Chukua mafuta haya ya sihamu. Aina ya pili ya chale ni chale wanga. Kuna baadhi ya watu wanatumikishwa kichawi bila wao wenyewe kufahamu. Anakwenda anawanga, lakini yeye mwenyewe hajui kama anawanga. Watu wanamuona kwa sura yake. Utajikuta unaitwa mchawi, wewe mwenyewe washangaa, mimi siujui uchawi wala sijawahi kufanya uchawi, lakini kwa nini naitwa kuwa mimi ni mchawi? Kumbe tayari umekwisha chanjwa zile chalewanga, unatumikishwa kichawi bila wewe mwenyewe kujua. Lakini kuna chale nyingine inaitwa chale giza. Chale giza si lazima mwenye kukuchanja awe mchawi. Kwa wale wanaokwenda kwa waganga wa kishirikina, mara nyingi huwa wanachanjwa hizi chale giza. Anakuona kwamba wewe ni mtu ambaye una mvuto, ni mtu mwenye hadhi, nyota yako inawaka sana, basi anaamua kuiba ile nyota yako ili aitumie. Anakupiga zile chale giza. Badala ya kufanikiwa, ndio inakuwa ni sababu ya wewe kudropu chale giza hizi, waganga wa kishirikina. Na ndio maana tunaweka vituo kama hivi. Hatufanyi zile tiba za kishirikina, kwa sababu wakati mwingine tiba za kishirikina zinawasukuma hao washirikina kuwaharibia watu maisha. Haya mafuta ya sihamu ukiyatumia yanakwenda kuzifuta hizo chaligiza ambazo umechanjwa na waganga wa kishirikina. Ndio maana ndugu yangu Sheikh Ibrahim Mkongomani anasema, wallahi mmepata kenzi, hii ni fursa, itumieni. Amezungumza kwa lugha ya Kiingereza, fursa huwa hairudi mara mbili. Lakini mwanawachuoni Imamu Shaarawi anasema alfursatu la tatakarraru, fursa haina kawaida ya kujirudia mara mbili. Ikishapita hii sihamu, sijui ni lini tena tutatoa sihamu. Leo kuna baadhi ya watu wanauliza, Shekhe, tutapata wapi mafuta ya radi? Ishapita hivyo. Kuna wengine wanauliza Haruta wa Maruta, ishapita. Si tunapotoa dawa ukifanya uzembe kuchukua, sidhani kwamba itajirudia tena. Kwa hiyo sihamu itakusaidieni kuondosha aina tatu za chale: chale tochi, chale wanga, chale giza. Itaziondosha hizo. Lakini pia hii sihamu inakwenda kushirikiana na mafuta ya ngamia kufanya operation kwenye miili yenu. Kwa mfano, wale waliochukua karatasi na wakazilalia zile karatasi ima wiki moja au mbili au tatu, kesho kutwa Jumapili baada ya dua utakwenda kuichoma ile karatasi. Lile jivu cha mafuta ya sihamu utaweka kwenye hayo maziwa fresh. Lakini pia utachukua kijiko kidogo kile cha chai, utachota mafuta haya ya ngamia, utatia kwenye maziwa fresh, utakoroga, kisha utakunywa. Kwa siku unakunywa mara ngapi? Mara moja tu. Kama kweli umerogwa, kama kweli una miguso ya kishetani, utashuhudia mionzi kwa macho yako ikitoka katika mwili wako. Wala hatufanyi figisu figisu, vitu ni mushahada, utavishuhudia ayana kwa macho yako wewe mwenyewe, kama kweli umerogwa na kama kweli una miguso ya kishetani. Na kama una majini watapanda na wataaga.
Lakini pia kuna wengine watashuhudia mwili wao unafuka moshi. Kuna mmoja alinipigia ananiuliza, sasa shehe, hiyo si inaogopesha hiyo? Nikamwambia ni jivu la barua ya Mtume linafanya operesheni yake, usiogope. Kwa wale ambao wanataka kufanya operation ya miili yao. Lakini kuna wengine ndio leo wanakuja kuchukua barua ya Mtume, huko nyuma hawajachukua wala hawajalalia. Hawa watasubiri mpaka baada ya dua ya kesho kutwa. Ikishamalizika dua ya kesho kutwa, watakwenda kulalia wiki moja au wiki mbili. Baada ya muda huo, na wao pia watachoma hiyo barua ya Mtume. Kisha jivu kidogo sana, usiweke majivu mengi, kwa sababu jivu linaweza likadhuru likiwa ni kwa wingi. Weka kidogo sana, na nusu kifiniko ya mafuta ya sihamu, kijiko kidogo cha mafuta ya ngamia, koroga, kunywa. Lakini wapo ambao wanahitaji kufanya operation kwenye majumba yao, wanachezewa kama alivyosema Sheikh Mkongomani hapa. Mimi wakati ni mwanafunzi nasoma Ujiji Kigoma, nilipata likizo nikaja Geita hapa. Dada yangu aliolewa Geita. Tena nikiwa na jamaa yangu anaitwa Athumani. Tukapewa sehemu ya kulala. Saa 8 usiku tukaanza kusikia kuna mtu anatuanga juu ya dari. Mimi nimeshtuka, niko macho, rafiki yangu kashtuka naye yuko macho, lakini hakuna anayemsemesha mwenzie. Yaani unaogopa hata kile kitendo cha kumwambia wewe unasikia hiki, kumbe kila mmoja naye yuko macho. Kama kuna mtu anatuanga. Ndio sahaba wa Mtume anasema fasami'tu sarira kaswariri raha, nikawa nasikia kama vile mtu anatuanga. Sasa yule jamaa yangu anaitwa Athumani, ye kidogo alikuwa na roho ngumu kwa sababu ana asili ya Zaire huko, maana Wakongomani kidogo roho zao. Nikamsikia amejitoa muhanga. Alipokuwa akituanga ki, na yeye akashusha mguu wake kwenye sakafu, akakanyaga kwenye ardhi ki. Yule akarudia tena ki, yule bwana naye akakanyaga ki. Kidogo kukatawala ukimya. Wachawi na wenyewe huwa ni waoga kumbe. Alivyorudishia mara ya pili, kimya kikatawala. Yule bwana naye akanyamaza. Baada ya kuona hakuna kinachoendelea, yule bwana akarudia tena ki. Huyu bwana naye akakanyaga ardhini. Alichokifanya sasa, baada ya kuwa amechoshwa na zile kelele za wachawi, alinyanyuka. Alipofungua mlango, tukasikia vishindo, watu wengi wanakimbia. Lilikuwa ni kundi la watu. Hivi ndivyo ilivyo. Majumba ya watu yanachezewa sana, milio ya ajabu yenye kutisha, baraka ndani ya nyumba zimekosekana. Watu wa nyumba moja hawaishi kugombana na maradhi hayaishi, kumbe wanachezewa, wanawangiwa. Bila shaka utakuwa umechukua barua 4 za Mtume sallallahu alaihi wasallam na utakuwa umening'iniza kwenye kona 4 za nyumba kwa muda wa wiki au wiki mbili au wiki tatu. Kama umefanya hivyo, ukishapata mafuta yako ya sihamu na mafuta ya ngamia, baada ya dua ya kesho kutwa, choma hizo karatasi 4, hizo barua 4 za Mtume, kisha weka kwenye maji ya vuguvugu, weka kijiko kimoja cha mafuta ya ngamia kwenye hayo maji na kifiniko cha sihamu kwenye maji hayo. Kisha chukua kivumbasi. Kivumbasi ni mti maarufu, wengi wanaita mrumbarumba. Chukua, zamisha kwenye yale maji, anza kuizingua nyumba yako. Nyinyizia yale maji yenye sihamu na mafuta ya ngamia. Kila sehemu ya nyumba yako fanya hivyo. Tulieleza redioni, kuna baadhi ya vitu vitadhihiri. Kunaweza kukadhihiri popo wengi, usiogope, hao sio popo wa kawaida. Jivu la barua ya Mtume linafanya kazi. Kunaweza kukadhihiri panya wadogo wadogo, na ndani ya nyumba yako kulikuwa hakuna panya, usiogope. Kukidhihiri mende, usiogope. Chochote kitakachojionyesha wewe usiogope. Hata kama atajitokeza nyoka, usimwogope. We muache tu, baada ya dakika kadhaa hutomuona tena, usiogope.
Tunakupeni macho manne. Kama ulikuwa na macho mawili tunakuongezea mawili tena. Ndio kuna aya ile inasema fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawm hadid. Tumeondoa pazia zilizoko katika macho yako. Leo macho yako yataona visivyoonwa. Huenda kwa barua ya Mtume munaweza mkashuhudia vitu ambavyo hamjawahi kuvishuhudia. Msiogope. Utafanya hivyo. Ukiweza kufanya siku moja, siku mbili, siku tatu ni bora zaidi. Kadiri utakavyokuwa umejaliwa kuchukua sihamu na hayo mafuta ya ngamia. Lakini pia utafanya hivyo kwenye biashara au kwenye eneo lako la kazi au kwenye shamba lako. Lizingue shamba, unakwenda kushuhudia maajabu biidhnillahi alkarim. Jitahidini tutakapotoka hapa kwenye dua, hujapata mafuta hayo nenda kachukue, na pisi ziko chache sana. Shahidi Sheikh Isa Luvanda hapa tunazo pisi chache mno. Sasa ukingojea Jumapili ndio uje uchukue, huenda usipate. Na hii ni bahati kubwa sana kupata mafuta ya ngamia yenye ujazo huu. Tunayashirikisha mafuta ya ngamia kwenye operation hii. Allah anasema afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqa, tumtazame ngamia namna alivyoumbwa, tena tumtazame kwa kumfanyia utafiti. Kwa hiyo mafuta ya ngamia yana uwezo mkubwa wa kufukuza wachawi na kuondosha mashaitani. Mafuta haya ya ngamia, ndio maana tunasema yatumie kwenye sihamu, yatumie kwenye jivu la barua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jingine ambalo mimi nataka nilikumbushie, hii barua ya Mtume ina mionzi tena mita 3000 kabla mbaya yuko mita 3000 kabla mionzi yake inamfikia. Na haya sio maneno matupu, ni kauli ya majini wenyewe waliposema la najata lana illa ma rafa'ta anna hadha alkitab, sisi hatuwezi kusalimika isipokuwa utakapotuondolea hiyo barua. Wala audan fi darika wala fi dari jarika, wala sisi hatuwezi kurudi tena kwenye nyumba yako wala kwenye nyumba ya jirani. Kwa nini wanasema hawawezi kurudi kwenye nyumba ya jirani? Kwa sababu ile mionzi inafika mpaka kwenye nyumba za jirani. Na tunapomzungumza jirani ni nyumba 40 mbele, 40 nyuma, 40 kulia, 40 kushoto. Kwa hiyo mionzi ya barua inapiga mbali. Lakini pia mionzi hii ikimshika mbaya haimwachii mpaka inamuingiza kaburini. Ndio maana wakasema hivi, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, irfa'a anil qaumi, wewe Abu Dujana nenda kawaondolee hao mabwana hiyo barua. Innahum la yajiduna alama aladhabi ila yaumi alqiyama, hata ukiwaondolea wataendelea kuadhibiwa mpaka siku ya Kiyama. Kwa nini wanaendelea kuadhibiwa mpaka siku ya Kiyama? Kwa sababu ikishakugusa ile mionzi wewe huwezi kunusurika. Na mimi naamini wabaya wenu hawawezi kunusurika kama walikuchezeeni ndani ya haya masiku ambayo mmelalia barua. Mionzi hii itakuwa ni sababu ya kuwaingiza kwenye makaburi yao, tusemeni inshallah.
Allah.
Wewe ambaye hujachukua, chukua leo, nenda kafanye. Baada ya siku 7, baada ya dua ya kisha kisomo cha Ahlul Badri. Hii barua ya Mtume ilikuwa inatutengenezea njia, inaturahisishia tunaingiaje katika kisomo cha Ahlul Badri, ambayo imegawanyika katika sehemu tatu. Kwanza ni kushambulia uadui kama utakuwepo, lakini pia tunaurudisha kule ulikotoka. Yule alokuroga tunamrudishia ili na yeye aonje joto ya jiwe. Lakini pia tunatengeneza ngome madhubuti, kinga ya mwili, kinga ya nyumba, kinga ya biashara, kinga ya mashamba. Kwa hiyo tukimaliza tu kesho kutwa hiyo hiyo tunaanza kuzindua, kuwaandikisha watu kushiriki katika kisomo cha Ahlul Badri. Na yule ambaye anahitaji kushambulia uadui kwenye mwili wake, lakini pia anahitaji kutoa uadui ulioko kwenye mwili kurudisha kule ulikotoka, anahitaji kukinga mwili wake, huyu anatakiwa apatiwe chupa hii ambayo imeandikwa aya ya Mwenyezi Mungu isemayo, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Aya hii ni aya aliyoisoma Mtume wakati nyumba yake imezingirwa na Makuraishi, wameshikilia silaha, wanataka wamvamie wamuue. Allah akampa ilham, akaisoma aya hii, wale maadui wakalala. Mtume anapita anawamwagia mchanga, wao wenyewe hawajui, maskini ya Mungu, wanakoroma. Ukiitumia hii, adui akija kukufanyia uadui, kama ni kwenye nyumba yako, anaweza akakoroma. Asubuhi mnamkuta amevaa madudedude yake yale, mnamuitia watu, mnamdhalilisha. Aya hii imeandikwa kwenye chupa, imezungushwa katika chupa, lakini kwenye chupa hiyo kumeandikwa shahatil wujuh. Ni neno ambalo Mtume alilitumia kwenye vita vya Badri, na neno hili alilitumia kwenye vita vya Hunaini, wakati maadui wanataka kuwateza nguvu Waislamu, Mtume alichukua tu mchanga akasema shahatil wujuh, akawarushia wale maadui, wakawa hawaoni, wanapigana wao kwa wao, ikawa ni sababu ya Mtume kuwashinda. Aya hii vile vile imeandikwa kwenye chupa hizi aya mbili, lakini ndani ya chupa kumewekwa mkunazi pia na mbaazi. Nitakuja kuzungumzia kazi ya mkunazi kubatilisha uchawi, kuangamiza uchawi, na kazi ya mbaazi, namna ambavyo unatumika kumnasa mchawi na kumdhalilisha na kumuumbua mbaazi. Kwa ndani ya chupa kumewekwa vitu hivyo viwili, mkunazi na mbaazi, lakini nje ya chupa kumezungushiwa aya mbili, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun, na ile aya shahatil wujuh ambayo Mtume alisoma akawamwagia mchanga wale maadui. Kwa yule anayejiandikisha anapatiwa chupa moja. Hii ni kwa ajili ya kushambulia uadui ulioko kwenye mwili na kuutoa kwenye mwili, kuurudisha kule ulikotoka, lakini pia kukinga mwili. Sasa kuna mtu mwingine anasema mimi nataka nikinge mwili wangu, lakini pia nikinge na nyumba. Anayo nyumba, huyu atapatiwa chupa hizi 4. Akihitaji na kinga ya mwili itabidi aongeze shilingi 10,000, apatiwe chupa ngapi? 5. Hakuna ile bwana ile ile mwili na pesa hiyo hiyo nyumba. Utapatiwa chupa 4 kwa ajili ya nyumba kwa shilingi 10,000, na utapatiwa chupa moja kwa ajili ya mwili wako. Hizi chupa 4 pia zitakuwa zimeandikwa zile aya, ndani yake kuna mbaazi, lakini pia kuna mkunazi. Lakini hii chupa ya mwili na hii chupa ya nyumba zitakuwa zimetofautiana. Na kuna mtu mwingine anaweza akasema mimi naandikisha ya nyumba nipewe 4 na mimi naenda kuwauzia wenzangu. Haiwezekani, zinatofautiana. Kinga ya nyumba ni nyingine na kinga ya mwili nyingine. Tutafanya uzinduzi siku ya Jumapili, tusemeni inshallah. Na nitamwomba mtu mmoja tu akate kucha zake za mikono na kucha zake za miguu, achukue na nywele za utosi, afunge kwenye kitambaa chekundu. Halafu nitamkabidhi ile chupa aikague, maanake haya sio mazingaombwe, aikague haina kitu. Kisha baadaye nitafanya kisomo, nitamwambia tumbukize vile vitu vyake. Nitafanya kuangamiza uadui, wakashuhudia vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio vitu vya mchezo hivi. Kwa hiyo Ahlul Badri ya safari hii ni ya aina yake, ni tofauti na zile tulizozifanya katika kipindi kilichopita. Jitahidi, unahitaji kwa ajili ya mwili wako shilingi 10,000, unahitaji kwa ajili ya nyumba yako shilingi 10,000, unahitaji kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya shamba, utalipia. Kadiri ya mambo yanavyokuwa mengi ndivyo utakavyozidi kulipia, kwa sababu kuna mwingine anasema mimi na maeneo 4, utakachokifanya andaa shilingi 40,000, jambo ambalo ungekuja private ungeambiwa lipa 700,000, 800,000, milioni. Ndivyo tunavyofanya Ahlul Badri. Lakini unaweza ukayakinga maeneo yako 4 kwa shilingi 40,000 tu. Na kama unahitaji mwili wako ni shilingi 10,000 tu, unahitaji nyumba yako moja 10,000 tu. Lakini unapatiwa chupa ngapi? 4. Tutazindua kesho kutwa, tusemeni inshallah.
Kabla sijaingia katika dua ya leo, kuna maji ya mrehani hapa. Tuna kawaida ya kuyauza shilingi ngapi? 2000. Sikuuzieni 2000, tutayatoa kwa shilingi 1000. Nimefuatwa na watu wanashukuru namna yanavyowasaidia haya maji ya mrehani. Wanashukuru sana. Na mimi nisingependa muyaache haya. Kwa inshallah tutagawa maji ya mrehani, baada ya hapo tutagawa barua ya Mtume, na baada ya hapo tutasoma dua. Baada ya dua, wale ambao hawajapata dawa watakwenda kule dukani kwa ajili ya kuchukua dawa. Kwa inshallah tuje hapa tupate maji haya ya mrehani.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.